Mashabiki wa Taifa Stars ama mashabiki wa Tanzania ama kwa wa Tanzania kwa ujumla, baada ya timu yetu ya taifa Tanzania kufanya vyema kwenye ufunguzi mchezo wa awali kabisa, ikiwa ndo siku ya kwanza ya ufunguzi wa mashindano ya CHAN kwa wachezaji wa ndani, mchezo ambao ulikutanisha sisi wenyeji Tanzania siku ya leo ya ufunguzi dhidi ya Burkina Faso, na tumefanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-0. Goli la kwanza lilifungwa kwa mkwaju wa penalty kupitia kwa Abdul Suleiman Sop, penalty ambayo ilisababishwa ama aliangushwa kwenye penalty box Clement Mzize, lakini goli la pili likafungwa na Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe. Hii ndio hali halisi ya mashabiki, ukiangalia namna ambavyo mashabiki wanatoka uwanjani kwa sasa, lakini vibe ni kubwa. Lakini pia tukumbuka kwamba baada ya burudani bado zinaendelea baada ya dakika 90 kutamatika. Tukumbuke lile tamasha la Singeli Chan Singeli Festival lenyewe linaendelea. Huku ndiko ambako mashabiki wanatokea. Tazama ambavyo vibe la mashabiki ambako mashabiki wanatoka uwanjani. Hii ni nyomi ya mashabiki ambao wanatoka uwanjani, lakini pia tutangaza hali iliyoko getini, hali ilivyo getini, namna ambavyo mashabiki wamemwagika. Lakini hata kwa mbali tunaweza tukaangaza lilipo geti la Benjamin William Mkapa, hali ilivyo, manake kote mashabiki wametapakaa kweli kweli, na hii ndio hali halisi, hali ya furaha sana. Mimi ni Rashid Kasim, tumekuwepo hapa sisi Kajenjere kuhakikisha tunakuletea updates zote hizi. Ushindi una raha yake bwana. Hao ni mashabiki wa Tanzania, Taifa Stars. Sasa ni kama vile mchana tu, ushindi na raha yake. Mashindano haya ya CHAN ni fursa hasa kwa sisi wenyeji, tunazungumzia Tanzania. Na kumbuke mashindano haya ama hizi tournament sisi Tanzania, Kenya pamoja na Uganda ndio waandaaji kwa ujumla. Tanzania sambamba Kenya pamoja na Uganda, sisi ndio waandaaji wa mashindano haya. Lakini ufunguzi wa mchezo ni leo umefanyika hapa Dar es Salaam kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, wakati mchezo wa fainali wenyewe unatarajiwa, mchezo wa fainali unatarajiwa kuchezwa mjini Nairobi, Kenya. Ndivyo ratiba ilivyopangwa. Sasa lazima tujipongeze kwa sababu tumeanza vizuri kama wenyeji tukipata ushindi wa magoli mawili safi dhidi ya timu nzuri sana ya Burkina Faso. Kwa hiyo ukitazama ni hivyo, hao wote ni mashabiki ama huo ni umati wa Watanzania ambao wamejitokeza kuhakikisha wanailan, wanahanikiza na wanatoa support kwa timu yao. Nimesema ni usiku saa 4, lakini unaweza ukadhani mchana. Huo ni wingi wa mashabiki ambao wamejitokeza hapa. Na burudani bado zinaendelea likiwemo tamasha la Chan Singeli Festival baada ya mchezo kumalizika. Maanake umepata burudani dakika 90, lakini burudani zinaendelea tena. Utaratibu ni mzuri sana, lakini pia usalama umezingatiwa vya kutosha. Cha msingi abiria, chunga mzigo wako, kwa sababu nyomi la watu ni kubwa. Ikatokea umepoteza mzigo wako hapa, sijui unaweza ukamlaumu nani kutokana na kundi la watu lilivyo. Watu ni wengi, ni maelfu. Tukumbuke uwanja wa Benjamin William Mkapa unachukua takriban mashabiki 60,000 waliokaa, lakini leo kwenye mchezo huu dhidi ya Burkina Faso, mchezo wa ufunguzi, mama yetu kipenzi Daktari Rais Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alinunua tiketi takriban 10,000, achilia mbali Watanzania wenyewe ambao walijitokeza kwa ajili ya kutoa support kwa timu. Manake watu ni wengi, kwa unaambiwa abiria, chunga mzigo wako. Pamoja na kwamba usalama ni kitu ambacho kimezingatiwa kwa ukubwa sana, lakini pia wewe unapaswa ujiangalie. Watu ni wengi, watu ni wengi, watu ni wengi kweli kweli.